Leo ni Disemba 1, 2021, live on live kutoka hospitali ya Mbagala Rangi Tatu, Temeke, Dar es Salaam. Kwaya ya Fellowship kutoka Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Usharika wa Mbagala wamefika hapa kufanya usafi, ikiwa ni kutekeleza agizo la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla kuhusiana na kampeni ya Safisha Pendezesha Jiji la Dar es Salaam. Wamefika hapa na kufanya usafi, lakini pia wametoa zawadi mbalimbali kwa wagonjwa katika hospitali hii hapa, ikiwa pia ni kuelekea kwenye kilele cha uzinduzi wa nyimbo zao ama albamu yao mpya wanaoitambulisha ambao wamefanya kolabo na Rose Muhando. So tembea na sisi kuweza kufahamu na kujionea namna ambavyo waweza kushiriki kutokea hapa hospitali ya Mbagala Rangi Tatu. Mimi John Pazia.
Ni jina langu ninaitwa Huruma Smith Mbugi, ni mwenyekiti wa Fellowship ya usharika wa KKKT Mbagala. Fellowship kama Fellowship Mbagala tuna kwaya ambayo inaitwa Mbagala Fellowship Choir ndani ya Fellowship. Kwa hiyo hiyo kwaya imefanya collab na Rose Muhando nyimbo ambazo tutazitambulisha siku ya tarehe 5 kuanzia saa 7 mchana usharika wa Mbagala. Kwa hiyo ni siku ambayo tumeiweka ikiwa maalum kwa ajili ya kutambulisha hizo nyimbo, lakini ilikuwa ni tamasha kubwa kabisa ambalo litafanyika mchana kuanzia saa 7 na tukiwa tumeshirikisha waimbaji mbalimbali. Lengo kubwa pia ni kupandisha viwango vya huduma zetu za kwaya pamoja na fellowship katika kile ambacho tunakifanya kwenye usharika na mahali mbalimbali. Kwa hiyo kiu yetu kubwa ni kuwaambia watu mbalimbali wanaonisikiliza kwamba kwaya ya fellowship inafanya vizuri sana. Tunawakaribisha pia wafuatilie, wanaweza wakaingia kwenye account YouTube wakaandika tu KKKT Mbagala Fellowship Choice, wakaangalia pale watakuta nyimbo hizo, na hizo nyimbo ambazo tumefanya na Rose zitaachiwa siku hiyo hiyo ya tarehe 5 saa 7 mchana. Kwa hiyo tunaomba sana watazamaji wetu, wasikilizaji wetu, wadau wa Injili na wengine wote ambao wanasikiliza mahali popote pale, waifuatilie hii kwaya, inafanya vizuri na inafanya huduma mbalimbali. Kama ambavyo tumeanza na ratiba ya kwanza kabisa kuelekea kwenye kutambulisha hizo nyimbo ambazo tumefanya na Rose Muhando, ilikuwa lazima tufanye jambo pia la tukio la kufanya mazingira ya usafi kwenye hospitali, ambao ni mara nyingi tumekuwa tukifanya, lakini hatujawahi kulionyesha moja kwa moja kwenye vyombo vya habari. Tulikuwa Segerea, tuliona wagonjwa pale kwa kibali maalum, tumekuwa Ukonga, tumetazama pale wafungwa pia gereza la Ukonga, tumekuwa Ocean Road, tumeenda pia upande wa hospitali ya Muhimbili. Kwa ni maeneo mengi ambayo tumeenda kutoa hizo huduma. Lakini tukasema kwa sababu tuna hili tukio la tarehe 5, basi na sisi kwa sababu pia kuna kauli ya mkuu wa mkoa wetu kwamba tunaenda kwenye maadhimisho ya kuzindua siku ya usafi, tukasema kama kanisa lazima sisi tuonyeshe mfano kwamba tunatakiwa kuungana na jamii, kufanya masuala ya kijamii, kuiunga mkono serikali, na hata neno la Mungu linasema dini iliyo safi ni kuwatazama wajane, yatima, watu wasiojiweza, wagonjwa. Kwa hiyo tumeona ni huduma mojawapo kubwa ambayo tutaifanya kuelekea kwenye kilele cha kuzindua nyimbo zetu, kuzitambulisha hiyo tarehe 5. Kwa hiyo ninawakaribisha sana wote mnaonisikiliza, karibuni tumtumikie Mungu kwa pamoja ili kazi ya Bwana iweze kusonga mbele. Tunahitaji support yako, tunahitaji mchango wako, na zaidi pia tunahitaji tuwe na vyombo vikubwa kabisa vya Injili ili tuhubiri. Sisi kazi yetu pia ikwaya inahubiri mikutano kwenye mikoa mbalimbali. Tumeenda sehemu mbalimbali kama kwaya. Tumefika maeneo mengi sana Simiyu, tumefika sehemu moja wanaita Nambaza. Sehemu ilikuwa ngumu sana, watu wanalala nje. Mungu akatupa kibali cha kwenda kule, tukafanya huduma na watu walifunguliwa kweli kweli. Watu walikuwa wakilazwa nje, lakini Mungu alitupa neema ya kwenda kufanya huduma pale. Tumefanya huduma sehemu mbalimbali kama sehemu za misioni huku wanaita Utete na maeneo mengi. Kwa hiyo ni huduma ambayo inafanywa na kwaya ya Fellowship kwa ukubwa sana. Kwa hiyo tukaona kwamba sasa hii kuelekea kabla hatujafunga mwaka, basi tufanye jambo hili ambalo ni sadaka yetu kwa Bwana. Kabla hatujatambulisha hizo nyimbo, tutambulishe kwanza. Tuna wajibu wa kuhubiri Injili, tuna wajibu wa kuunga mkono kazi za serikali, tuna wajibu wa kuhudumia wagonjwa kwa mahitaji yale ambayo kwa kiwango kile ambacho Mungu anakuwa ametujalia. Kwa hiyo ni wito wangu hata kwa wengine na makanisa mengine kusaidia watu mbalimbali wenye uhitaji, hasa walioko mahospitalini. Wengi wako kwenye mazingira magumu, tunahitaji kutoa msaada wa namna hiyo. Kwa hiyo Mungu awabariki, tunawakaribisha sana tarehe 5. Naamini hata waandishi leo mtakuwa pamoja na sisi kwa ajili ya kutusupport. Amen.
Amen.
Ratiba itakuwaje hiyo tarehe 5? Ibada itakuwa saa ngapi? Na uzinduzi wa hiyo album pia mmefanya collab na Rose Muhando itakuwa ni saa ngapi?
Kwanza ibada maalum ya kutambulisha hizo nyimbo tunaanza saa 7 mchana. Itaanza saa 7 mchana. Na pia tutakuwa na waimbaji wengi. Tutakuwa na Bahati Bukuku, tutakuwa na mtoto Anthony Yohana, tutakuwa na Ukombozi kwaya kutoka KKT pale Msasani, tutakuwa na Sinai kwaya kutoka Keko na wengine wengi ambao sijawataja, lakini watakuwepo watu wengi sana na waimbaji wengi na wageni mbalimbali ambao tumewaalika. Kwa hiyo ni saa 7 mchana ndio ibada itaanza Mbagala. Kwa hiyo karibuni sana, na eneo liko kubwa kabisa, una gari, una nini, ulinzi wa kutosha upo, sehemu za parking zipo za kutosha. Kwa hiyo tunawakaribisha sana.
Jina langu naitwa Shifaya Lema, ni mwenyekiti wa kamati ya tamasha la uzinduzi wa mkanda wa Fellowship. Pia ni mwenyekiti wa kamati ya ununuzi wa vyombo vya Injili ambavyo wakizindua mkanda wao walijitoa pia kama sadaka yao kwamba ile fedha yote itaingia katika ununuzi wa vyombo. Tunatarajia kununua vyombo vyenye thamani takriban milioni 80, lakini vitafatana na mkutano wa Injili pia ambao utaanza tarehe 12 hadi tarehe 19 Mbagala KKT pale. Kwa hiyo nichukue muda huu kuwakaribisha sana kwaya kama alivyosema na huduma tulivyotoa kama alivyoanza kusema baba mchungaji na katibu wangu wa kamati, yote hayo yatafanyika. Tutakuwa na imbaji mbalimbali, lakini kubwa ni kukaribisha kila mtu amkaribishe rafiki yake tuweze kushiriki katika hili tendo ambalo la kumtukuza Mungu.